Tafadhali. Okay, naitwa Precious Joseph, mimi ni makeup artist, nafanya beauty lakini pia nafanya SFX, special effects makeup. Pia ni librarian by profession and I thank God for this opportunity ya kuandika kitabu kwenye industry ya makeup after being in this industry for 7 years.
Sawa, hongera sana, naona maandalizi ni mazuri kabisa.
Thank you.
Labda kwa ambaye hajafika hapa, hebu tuibie siri, kuna shughuli gani huko ndani leo? Nini kimeandaliwa leo?
Kuna vitu vizuri sana lakini kikubwa ni tunatengeneza historia kwenye beauty industry. Tumeona namna nyingi ya watu kufikisha jumbe zao kwenye mambo mbalimbali, lakini kwa beauty imekuwa ni tofauti kidogo, especially in Tanzania. So this is a new thing, na nadhani hata wewe ambaye bado uko nyumbani una nafasi ya kufika hapa na ukajionea kile ambacho kinaenda kutokea hapa ndani. Tuna wao wadau wengi wa beauty wamefika na I'm really excited kuona ambacho kitakwenda kuendelea hapa.
So umeandaa kitabu na leo ndo unakitambulisha rasmi.
Yes. Yes.
Sawa, kitabu chako labda humo ndani mtu ambaye atasoma kwa siku zijazo, kina content gani?
Kitabu kinafundisha namna ya kufanya makeup. Hakiongelei tu makeup, tumeanzia kwenye msingi kabisa, kuanzia skin care, how you are supposed to be eating, daily routine yako, namna unavyoishi in daily basis ambavyo ina support kwenye kutengeneza makeup look yako iwe vizuri na skin iwe vizuri. Kwa hiyo I think this book everybody needs it. Uwe mwanaume, uwe mwanamke, uwe beautician, usiwe beautician, hata for personal needs you need this.
Sawa, mawazo pengine ya kuandaa kitabu hichi yalikujaje?
Okay, mimi ni mwandishi, nafanya mashairi. So kuandika ni kitu ambacho kipo ndani yangu. Na nilipokuwa nafanya sana madarasa ya makeup, nifundisha watu wengi, nikaona napata shida kuwafikia watu ambao wako mbali, labda mikoani, siwezi kwenda ku hold classes kule. Kwa nikaamua nitengeneze kitu ambacho kitawafikia watu wote na wengi watajifunza kwa mara moja. Kwa kitabu ilikuwa ni namna rahisi kwangu kufanya.
Kumekuwa na shida ya Watanzania kupenda kusoma vitabu, na sasa chako ni masuala ya urembo, sio story au simulizi. Unafikiri itakuwa rahisi kwa watu kusoma na kupata elimu ambayo umeandika?
Yes, nadhani itakuwa hivyo kwa sababu nimejitahidi kutengeneza maelezo mafupi na interesting kusoma. Yaani mtu anavutiwa kusoma. Lakini tu licha ya hivyo, hichi kitabu kina attachment ya visual. Kwa hiyo mtu unapata kuona, kujifunza kwa theory, lakini pia unaona vile ambavyo umejifunza kwa vitendo. Kwa hiyo inakusaidia vizuri zaidi kuweza kuelewa kile ambacho umekiona.
Okay, lugha ambayo umeandika ni ipi?
Nimeandika kwa Kiingereza. Kuelezea makeup kwa Kiswahili kidogo ni kazi ngumu.
Sawa. Kwa masuala ya makeup, urembo, wanawake wengi wanapenda. Kuna ambao wanafahamu Kiingereza na ambao hawajui. Wale ambao pengine hawajui kusoma Kiingereza na wanapenda masuala ya urembo, huoni kama pengine umewatenga kuweza kufahamu au tumekiandika?
Hatujawatenga, tunawaijia. Tuko kwenye process tayari ya kutranslate hichi kitabu. Itachukua muda, lakini natumaini tutafikia na tutaweza kuwafikia wengi, hata wale ambao hawawezi kusoma kwa Kiingereza.
Nani amekihariri?
Kimehaririwa na this friend of mine anaitwa Favor. Yes.
Sawa, nataka nijue pengine kimechukua muda gani umekiandaa mpaka kimekamilika.
Kitabu nimeanza kukiandaa 2021. So kimechukua 2021, 22, kama miaka miwili hivi mpaka kuja kukamilika na kuweza kutoka.
Sio mchezo, ni muda mrefu sana.
Sio mchezo kwa sababu ni process kubwa, unlike other books mtoto anaandika anatoa, lakini kitabu hichi kina picha, kina video, kwa unaweza ukaelewa process yake ilikuwa ni ndefu kuandaa.
Inaitwaje?
Sasa that we keep the juicy for the event.
Sawa. Baada ya hapa nataka nijue watakipataje sasa watu ambao pengine wako mikoani, lakini pia hapa Dar, gharama zikoje, jinsi ya kupata hichi kitabu nataka nifahamu.
Okay, jinsi ya kupata hichi kitabu ni rahisi. Unaweza ukatufollow kwenye account yetu ya Instagram @rashes_makeup au ukatupigia simu ambazo zipo kwenye ile account au 0747 063 191 na ukapata kopi yako. Kopi inapatikana kwa 50,000 tu za Kitanzania.
Watu kwa nini pengine 50,000? Tumezoea vitabu 20,000, 15,000.
Kwa sababu ya production cost yake imetugharimu sana.
Special gani ambayo ipo?
Kitabu ni colored, kina visual hizo ambazo zote tumeweka flash, kwa unaweza ukaelewa hivyo vitu vyote vimecost gharama kiasi gani.
So kuna flash pia ipo.
Yeah, ambayo mtu sasa anaweza akaangalia akajifunza vile ambavyo viko ndani ya kitabu kwa mtindo wa kuona ili aelewe zaidi.
Sawa, cha mwisho muhimu kabisa, una lipi la kumwambia mdada ambaye anapenda urembo? Nini atapata akisoma kitabu chako? Au atasoma tu alafu utakuwa hakuna faida ambayo anaipata?
Kuna haja gani pengine mtu akuchukua kitabu chako na kusoma?
Kwanza kikubwa sana ni kujitambua, kuielewa beauty as in beauty, uzuri kama uzuri. Kwa sababu watu wengi tunafanya makeup lakini hatuelewi kitu gani kwa nini tunafanya makeup, why are we beautifying ourselves? Kwa hiyo hicho ni kitu cha msingi na cha kwanza ambacho mtu atakifahamu kwenye hichi kitabu. Lakini sio hivyo tu, utaondoka na maarifa ambayo yatakusaidia wewe kujiajiri, kufanya kazi zako na kuweza kupata kipato chako, lakini pia kuwa beautician na kuwa makeup artist mkubwa someday.
Hongera sana.
Asante sana.